Baada ya kumalizika kwa ligi kwa msimu 2023-2024, timu ziliingia off season, yani mapumziko. Baada ya hapo zimerejea tena katika sakata zima la usajili. Katika timu ambayo ilifanya vibaya kwa msimu uliomalizika ni pamoja na Simba Sports, timu ambayo imejipambanua kuwa timu shindani katika ligi hasa kwa kupigania vikombe na kufanya vizuri kimataifa. Balaa kubwa likazuka la mashabiki kutaka viongozi wajiuzuru, na hatimaye sasa hivi ukimya umetawala. Ni baada ya timu hiyo kuanza kushusha majembe kwa ajili ya msimu mpya wa 2024-2025. Nyota na mastaa mbalimbali kutoka katika vilabu vilivyofanya vizuri na wachezaji waliofanya vizuri kwa msimu uliomalizika. Nyota hao ni Valentino Nouma mwenye umri wa miaka 24. Nyota mwingine ni Omar Omari kutokea Mashujaa Football Club. Deborah Fernandez mwenye umri wa miaka 24, Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20. Valentino Mashaka amesajiliwa pia kutokea Geita Gold. Huyu ni Mtanzania, umri wake ni miaka 20. Abdulrazak Hamza, nyota mzawa wa Tanzania lakini kutokea klabu ya Super Sports United ya nchini Afrika Kusini, umri wake ni miaka 21. Sakata la Simba na Lameck Lawi ambaye ana umri wa miaka 18, nyota ambaye Simba alikuwa wa kwanza kumtambulisha, lakini kwa sasa inatajwa ni mchezaji wa Simba lakini anafanya pre-season akiwa na Coastal Union. Star mwingine ni Joshua Mutale, umri wake ni miaka 22. Ni nyota ambaye alifanya vizuri akiwa na klabu ya Power Dynamos. Mchezaji mwingine aliyoshushwa na klabu ya Simba ni Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 22, sawa tu na Joshua Mutale. Mchezaji mwingine aliyoshushwa na Simba Sports ni Steven Mukwala, striker wa timu ya taifa ya Uganda, yuko hapo mitaa ya Msimbazi. Hao ni baadhi ya nyota ambao wametambulishwa na klabu ya Simba kwa ajili ya msimu mpya wa 2024-2025. Lakini huwezi kuacha hilo tu. Klabu ya Simba ilishusha benchi la ufundi. Hili benchi ni lile ambalo liliwahi kuadhibu Simba Sports mwaka 2022. Je, unataka kulijua benchi hilo? Simba imeshusha benchi jipya, tena benchi lenye sura mpya, akiwemo kocha wa makipa aliyewahi kuwatibulia wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya Kafu. Kocha huyo aliyeshtua Simba ni Wayne Sandilands aliyetua nchini kuwa noa makipa Ayubu Lakred, Aishi Manula na Ali Salim, akiwa na miaka miwili tu tangu alipostaafu kucheza soka la ushindani akichezea Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Benchi hilo jipya litakuwa chini ya kocha Fadlu Davids atakayesaidiwa na Darian Wilken, wakati Sandilands atasimamia kwa upande wa magolikipa, ili hali kocha wa viungo ni Riedoh Berdien na mtathmini wa video ni Muizi Kaji. Katika benchi hilo ni kwamba kuna sura tatu ambazo zimewahi kuitibulia Simba Sports. Hiyo ilikuwa ni Aprili 24 mwaka 2022, ikishindwa kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kazi hiyo ilifanywa na Davids ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports, mwenyewe akisaidiwa na Wilken pamoja na Sandilands ambaye sasa anatajwa kuwa kocha wa magolikipa, wote wakati huo wakiwa katika kikosi cha Orlando Pirates maharamia kutoka Afrika ya Kusini. Iko hivi, seti hiyo anakosekana kocha mmoja tu, Mandla Ncikazi, ambaye hachelewi kukinukisha kutokana na kuwa ni msema hovyo zaidi ya Jose Mourinho. Lakini wawili hao waliokuwepo kwa sasa wanaenda kuisimamia show ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanze na Sandilands ambaye kazi yake kubwa ndio iliwahi kuitibulia Simba baada ya kufanya kitu kikubwa kwa kuwasoma wapiga penati wa wekundu wa Msimbazi Simba na kumpatia ujuzi kipa Orlando Pirates wakati huo Mgana Richard Ofori. Orlando baada ya kutoshana na Simba sare mbili katika mechi zao mbili, kila mmoja akishinda nyumbani kwa bao 1-0. Matuta ndio aliamua nani anakwenda hatua nusu fainali. Kocha Ncikazi alinukuliwa akisema kuwa wakati wanajiandaa kwenda kupiga penati dhidi ya Simba Sports wakati huo hawakutaka kufika huko na Simba Sports, kwani walitambua Simba Sports ni timu noma katika upigaji wa mikwaju ya penati. Lakini wote walimgeukia Sandilands ambaye alikuwa ni kocha wa magolikipa ambaye kwa wakati huo alikuwa na mwaka mmoja tu tangu atoke kuhitimu mafunzo ya ukocha wa makipa kwa ngazi ya juu. Ncikazi alisema wakati huo wakijiuliza watatoboaje mbele ya Simba Sports ambao wanawajua ni hatari kwenye upande wa matuta. Kocha wa makipa wa Orlando Pirates wakati huo Sandilands aliwahakikishia kwamba Richard Ofori amekwiva vizuri Kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba. Anajua kila kitu cha kufanya na wanajua mastaa wote waliokuwa uwanjani kipindi cha pili watakaopiga matuta kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu wa Orlando Pirates alinukuliwa akisema, tulilazimika kumsikiliza yeye. Unajua, kwanza yeye Sunderland alikuwa anajua sana kucheza penati wakati anacheza. Alipotuambia Ofori yuko sawa, tulimwamini na kweli tukavuka kwa kazi nzuri ya kipa wetu, alisema Ncikazi. Huyo ni kocha mzuri wa makipa na wa kisasa, anapenda kutumia mbinu za mazoezi ya kisasa kufundisha makipa. Nadhani hilo benchi zima kuanzia Fadlu litafanya makubwa hapo Simba. Simba imepata watu wa maana sana, ni wao tu sasa kuwapa muda waifanyie kazi kwa ufanisi. Katika hatua hiyo ya penati, Ofori alicheza penati ya kwanza. Aliyekuwa kiungo wa Simba Sports wakati huo Jonas Gerard Mkude maarufu kama Nungu Nungu Master aliyepo Yanga kwa sasa, huku ile Enoki Inonga ikigonga mwamba, kisha kipa huyo kupiga penati ya mwisho ya ushindi kwa Orlando Pirates iliyofanikiwa kuing'oa Simba kwa mikwaju ya penati 4-3. Kocha huyo alizaliwa Agosti 23 mwaka 1983 katika mji wa eneo la Benoni uliopo Gauteng nchini Afrika Kusini. Ni kipa wa zamani wa Super Sports United, Silver Stars, Platinum Stars, Mamelodi Sundowns na Orlando Pirates, klabu iliyokuwa ya mwisho kwake kuidakia kabla ya kustaafu na kuhamia kwenye ukocha, na kwa sasa ana miaka 40 ikiwa ni mitatu tu pungufu na alionayo kocha mkuu Fadlu. Kazi kubwa alionayo Sunderland ni kuisaidia kuondoa tatizo la msimu uliomalizika kwa Simba Sports, ambapo iliandika rekodi mbaya ikiruhusu mabao 25 katika ligi kuu, yakiwemo mabao 7-2 ya dabi ya Kariakoo, Manula akifunga mabao 5 katika kipigo cha bao 5-1 na Ayubu Lakred aliyefunga mabao 2-1 katika mchezo wa marejeano. Hivyo kocha wa Simba Sports katika upande wa magolikipa ni Sunderland. Je, atakwenda kupunguza matatizo kwa Ayubu Lakred, Aishi Salum Manula na Ali Salim? Endelea kufuatilia Maabara ya Michezo